Kwa hiyo wenzetu wa ZECO wao wamekuwa machampion, wamejitokeza kwa mara ya kwanza, naamini wanayo ya kutuambia ambayo yatatusaidia sisi kama sisi, lakini pia anaweza akasaidia serikali kwa baadaye. Mengi yanazungumzwa bila kujulikana mengi ambayo yamefanywa. Tunafanya jitihada mbalimbali kuyatangaza, lakini sio kila mtu ambaye anafahamu. Wengine wanafahamu, wanajifanya hawataki kufahamu. Tusichoke kuambia watu yale ambayo yanafanywa, na hasa hasa yale ambayo mazuri kwa maslahi ya taifa letu. Baada ya kikao hiki tutakuwa tumefaidika sana na tutakuwa mabalozi wazuri kwenye jamii na wafanyakazi kwenye taasisi.
Afisa habari, wale wanakuwa maafisa habari si waandishi wa habari. Kwanza wajue, hata ikiwa wewe ulisomea waandishi wa habari, lakini unakuwa si mwandishi wa habari. Maana mwandishi wa habari anatafuta weakness iwe use, ili wengi waandishi wa habari wanatafuta weakness kwao iwe use. Kaka hiyo, hata wewe ulikuwa umesomea habari kiasi gani, basi unabadilika, unakuwa wewe sasa kujenga image, tafsiri, yani portray image ya taasisi ya serikali, ndio kazi yako basi, hakuna nyingine. Sasa kwanza, shirika la umeme ni shirika la serikali, limeanzishwa kwa maana ZECO imeanzishwa mwaka kisheria iko kama 2006, sheria namba 3 imeianzisha ZECO, lakini kabla hapo ilikuwa inaitwa Zanzibar State Fuel and Power Corporation. Ilikuwa zamani toka baada ya mapinduzi. Baada ya mapinduzi tukaanza, lakini kabla hapo ilikuwa Electricity Board, ilianza nyuma huko miaka 1900 na zamani. Maana umeme ulipatikana Afrika Mashariki, Zanzibar ni miongoni ambazo kwa nchi ambayo ina kupata umeme mwanzo. Tulikuwa tunatumia generator na nini na fuel na kwenda mpaka tukafikia ile generator pale la Saateni, wengine wadogo hawawezi kukumbuka ya Mshindo pale mpaka mwaka 1980, wakati ule serikali wa Rais Aboud Jumbe, kutokana na tatizo ilikuwa umeme demand imeongezeka na uwezo wa majenereta, unajua na ilikuwa fuel generator ukizalisha umeme unakuwa expensive. Serikali ilikuwa ina pesa ikafanya utafiti wa kwenda hapo kupata umeme kutoka bara, basi ukaanzishwa umeme kutoka kwa submarine cable kutoka Dar es Salaam, yani kutoka Ubungo, Kunduchi mpaka Ras Mfumba. Kwa hiyo ilikuwa ni mwaka 80. Matumizi wakati ule umeme ulikuwa ni una megawatt 45, yani cable iliyopitishwa pale ina uwezo wa kuchukua megawatt 45. Lakini matumizi ya 80s ilikuwa megawatt 4 tu. 4 tu. Tuangalie kutoka 80 mpaka sasa hivi hapa tushafika megawatt 75 mpaka 80, tunategemea na matumizi. Kwa hiyo kuwekwa vile ina maana na sekta ya matumizi ya umeme ilianza kukua. Kukua imekuwa kwa maana matumizi, na wakati ule bahati nzuri tukapata wenzetu wafadhili wa umeme wa usambazaji wa umeme vijijini, watu wa Norway miaka 80 naye. Kwa hiyo ikaanza nayo kasi ya kusambaza umeme vijijini. Kwa hiyo umeme ukaanza kukua vijijini, ukianza kukua na huku matumizi yanaanza kukua, kwa sababu umeme sasa umetoka kutoka kwenye luxury, kwa maana kuna umeme zamani mtu atie umeme anasema yule tajiri, ukatoka mpaka ukawa sasa umeme ni lazima. Baada ya kuwa umeme lazima ndio sasa hivi mtu katika lazima ashauti. Na zamani hata kikatika, kabla sijaenda watu hata umeme kwa hamna siku nzima ilikuwa hata shughuliki kabla ya mwaka 2006. Kwa hiyo kuna umeme wa Zanzibar tunatumia sasa hivi second submarine cable ambayo imewekwa na 13, alizindua Mheshimiwa Rais hapa Dr. Shein 2013. Na ile baada ya mwanzo kwanza imekuwa imemaliza matumizi, kwa sababu imeshatumika matumizi sasa hivi megawati 75, ile ina megawati ilikuwa 45, na ilipata pancha ile ya miezi mitatu mwaka 2009 ilipata pancha ya miezi mitatu ile kwamba tukakosa umeme. Sasa ukishafanya matengenezo ilikuwa haiwezi kuipa mzigo, yani kuipa umeme ule ule wa megawati 45, na ile imetengenezwa duration yake miaka 30. Sasa miaka 30 imefika, matumizi yamepita na ishafanyiwa ile matengenezo baada ya kuharibika. Sasa ikaonekana si rahisi kwa ukategemea bado utegemee hiyo, hata ingekuwa na kitu gani. Kwa hiyo tukaomba wenzetu wafadhili wakatusaidia watu wa Marekani chini ya MCC na pamoja na serikali kwa pamoja zikaweka ule mradi wa second submarine cable. Ile inachukua megawati 100. Megawati 100. Na ile ya mwanzo zimebaki tunatumia sasa hivi tunaweza kuipeleka umeme mpaka megawati 40. Haijafa tena, msije mkafikiri ipo ile inahudumiwa kama kawaida.
Hatuitumii tu kwa maana kupitisha umeme, lakini tunaitumia kama na iko reserve. Kwa hiyo umeme ukiona pale tatizo umeme mdogo, inakuwa transformer, kwa sababu kitaratibu transformer yote ina diameter ya mita 500, surround 500 ndio uwezo wake mzuri. Sasa ukiwa wewe zaidi ya mita 500 uta experience umeme mdogo. Hadi hapa wenzako kuanzia saa 5 usiku matumizi yanapopungua, wewe ndio utaanza kupata vitu vyako vya vizuri. Hiyo ndio changamoto kwanza uliokuwa nayo ZECO kipindi hicho, sababu watu wana ujenzi unakuwa mkubwa sana sasa, watu wanajenga sana. Ukiweka leo transformer kama itafika miezi 5 sijui, unaweka transformer Fuoni, hasa maeneo ambayo yanakuwa sana Fuoni, Jumbi, sijui wapi, Mwera, ukiweka leo basi hata uweke kubwa gani baada ya muda. Lakini sasa tatizo la umeme mdogo haliondoshwi kwa kubadilisha transformer ukaiweka nyingine, isipokuwa wapi ni mjini tu peke yake. Mjini miundombinu yake ipo kamili, ishakaa, kwa ni underground cable mjini. Sisi hapa tunaweza kubadilisha cable tu zile ambazo zishawekwa kubwa zaidi zamani, lakini kuna mradi wa World Bank ambao watatusaidia, watazibadilisha tena pia hizi, wataweka kubwa zaidi kutokana na nasema infrastructure, majengo yanaongezeka, haya yanakuwa makubwa sasa hivi, mahoteli wanatusaidia kuondosha hizi zilizokuwepo line, so tutaweka kubwa kwa kuhimili hizi cable, lakini ziwe za size kubwa zaidi, kuepusha ile mambo ya pengine kukatokea labda cable kupasi kwa sababu ya matumizi makubwa. Kwa hiyo tatizo la umeme mdogo tunalo kubwa, sababu orodha tunayo na ratiba tunayo, lakini hatuwezi kukimbilia huko. Tumeanza huko Maungani wapi Fuoni, tumemaliza Kiluni juzi tarehe 3, na tumetumia 300 bilioni kuondosha tatizo la umeme mdogo tu, eneo moja tu tumetumia milioni 300, kwa sababu lazima ujenge tena, uweke transformer nyingine zinazosambaza ili kuwakimu wananchi, kuwaondoa kutoka laini moja kuwaweka katika eneo waweze kupata huduma nzuri. Lakini tatizo challenge inakuja, hapana pa kupitisha njia. Kienda Kiluni ndio mtakuja kujua njia ni hapo, nguzo imebaki hapo, kwa sababu hakuna kupitisha gari. Unabeba nguzo, wafanyakazi wanabeba nguzo kupitisha huko. Kwa wafanyakazi wetu wengi wanapata athari, wengine mabega, yaani ukifanya kazi kule miaka 7. Source ya kukatika umeme. Umeme una aina mbili ya kuzima. Umeme unaitwa planned outage na unplanned outage. Planned ni ile ambayo tunatangaza kwamba kesho kutwa tunazima umeme. Leo si Alhamisi, leo tumezima umeme kwa mfano, leo tumezima. Leo Rungwe, Kibunda, wapi umezima. Kwa hiyo tushajua na tushawaambia wahusika mpaka mahoteli tushawatumia wale, tunazo tushajua wale. Wanajua kabisa kwamba umeme unazimwa saa hii mpaka saa hii. Lakini unapo plan pamoja kwamba unazima kuanzia saa 3 mpaka saa 10 mfano, lakini mambo ya kifundi yanaweza katokea ukafanya maintenance na bado wanarudisha ikawa ikatokea tatizo nyingine, au liko nearby tatizo umeliona, wata extend, hawezi kuacha kwa sababu sasa kesho tutamalizia kwa sababu pale ni si rahisi. Alafu kuna chingine ni hii unplanned. Unplanned ameripoti mtu kwa mfano mwananchi kapiga simu, sasa hapa Maungani kuna nguzo mbovu sasa hivi imelala sasa hivi hapo. Mafundi watakwenda kukagua, watapiga simu, wataarifu wakubwa wao kwamba hii nguzo haiwezi kubaki kesho. Hii nguzo ya umeme mkubwa, lakini haiwezi kubaki kesho kwa sababu iko vibaya. Basi hatuwezi kutoa tangazo sasa saa 8 au mafundi wamekwenda kukagua saa 8, hatuwezi kutoa tangazo. Wanaambiwa mafundi kachukueni nguzo, kachukueni vifaa ije badilishwe. Sasa utakuta pale hatuwezi kutoa taarifa na umeme utakosa. Hiyo ndo mara nyingi. Sasa kuna umeme unazimwa ama waya umekatika, pengine umekwenda waya umekatika saa hizi transformer pengine unakuta nyingine zimeingia sasa hivi Koba, kunguru. Nyoka anapanda anaingia kwenye transformer na maji yule akiingia kwenye nini akikata fuse zinakatika kila kitu transformer. Na ile fuse imewekwa ku protect transformer. Sasa kukiingia na interference yote ya nini, ina maana za fuse zinakata, ina maana wananchi wanakosa umeme. Kwa hiyo kukosa umeme ukituarifu, mafundi wanakwenda wanaenda kubadilisha fuse. Mafundi wamejigawa kwa zone. Kuna mafundi ambao kwa sababu unaweza kuwa na ZECO kuna mafundi wengi, lakini kila mmoja na kazi yake. Wa mita hashughuliki na wanaoshughulikia mita hawashughuliki na mambo ya ujenzi wa line. Anashughulikia kuingizia umeme wale wanaomba mteja mpya kwenye mita, hashughulikiani na mtu anayeshughulikia manguzo na Kuna watu wa service, yani watu wa emergency. Emergency ni wale wanaopita na gari mchana mchana usiku, wale nani? Wale wana shift zao mbali. Wale viko vikosi vinne wana zoni, zoni ya mjini, kuna zoni ya kati, yani wanaanzia Mwembe Makumbi kwenda huko Feresini, wapi mpaka Chuini pale Feresini, mwisho Feresini, wanaingia kama wapi, wanakwenda Bambi wapi kote. Kuna zoni moja ya kati, kuna zoni ya kusini, kuna zoni ya kaskazini, wote wanaingia shift hivyo hivyo usiku na mchana kwa muda huo. Sasa inategemea zoni fulani, kama mafundi wamepata zoni moja mfano ya kusini, wamepata kazi kubwa ambayo inachukua tatizo, mfano imetokea Kibele, ni ya zoni ya kusini, lakini kama wao wana kazi nyingine usiku huo, saa 6 usiku, saa 5, saa 4, watawaambia hawa watu wa wakati au wa mjini, kama hawana kazi kubwa wakaiatendi ile, basi ni muhimu wanasiliana ili kuhakikisha kwamba mteja au mwananchi yote akae muda. Kwa hiyo kuna mambo ya kibinadamu, kuna mnazi umekatika, kuna watu wanakata minazi, laini za katika hapo hakati ya service, anakata kisha kushamka laini anakimbia, basi tunagombana nguzo zina. Kwa hiyo matatizo kwa ZECO kukosa umeme watu mwingine sio kwamba mtu anasema leo hawa wanachezea leo, sio hapo mnacheka wengine wanasema leo kachiwa mtoto sijui kwa nini. Hakuna hata mmoja ambaye anakwenda akafanya kazi yake kazini. Unajua wale mafundi wote ni binadamu kama sisi, wanaogopa umeme kuliko wewe. Nadhani nyinyi wengine sasa muogope kuliko wao wanavyoogopa. Ndio maana wanachukua hatua za zile za kujikinga vizuri sana. Umeme hawezi kwenda kuchezea tu pahali bila kwenda kuuzima. Umeme hauzimwi kwa sababu ya kuzimwa ya matakwa. Umeme japo tunapata challenge kubwa, challenge zenyewe sasa hivi jinsi ya kupata maeneo ya kupitisha miundombinu yake. Itafika siku hapa sijui itakuwaje, kutokana na kasi ya ujenzi, umilikaji wa ardhi sasa hivi kila mtu mkali kwenye ardhi yake, kiwanja usiguse, hichi usiguse, lakini sababu hakuna, na watu wanahitaji umeme na umeme unahitajika, tunapeleka maeneo. Kwa mfano utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyopita, sisi tumepita zaidi ya 100% na katika suala la usambazaji umeme vijijini. Tunapeleka sana usambazaji wa umeme vijijini, na vijiji vilivyobaki sasa hivi sio vijiji jamani, ni vitongoji, sio mnahitaji maana definition hajapata mpaka leo. Sasa ndio kazi sasa tunataka sasa vijiji kidogo. Kuna maeneo ambayo watu wanataka kilimo, kuna maeneo mawili sasa hivi ya kilimo na vitongoji, kwa sababu kitongoji leo ukishakuwa mkubwa kwa shamba huwezi kukaa tena na kiakoni kiakoni pale, unaanza kuvuta, unakaa kwa kule, unaanza kujenga vibanda vyenu, nyumba mbili zinaanza tatu nne, akishafika nne tu yule akubali na yeye anataka umeme mtimi, ina maana yeye atalalamika yule hana umeme. Kwa hiyo tunakuta kazi process ya kusambaza umeme kiserikali haishi, endless, haishi, haitokwisha kwa sababu labda Zanzibar iwe hamna sehemu ya kujenga tena, hapo ndio itaisha. Lakini kwa sasa hivi tuone kwamba hatua ya mwanzo serikali imekamilisha kwa kupeleka vijiji vingi sana na visiwa, almost visiwa vyote zimebakia visiwa viwili ambavyo hii corona kidogo zoezi limesumbua kidogo, Kokota na Jau kwa mbali. Lakini interruption zote kama anataka kufanya matengenezo Tegeta, lazima wauzime umeme unaokuja huko. Hawezi kufanya matengenezo bila kuzima umeme kama ninavyokuambia. Kwa hiyo watakosa umeme watu wa Zanzibar, lakini wanakuwa wako makini sana, hawapendi kufanya shughuli sana. Na hata wakizima, tukiwaambia leo tutazima umeme kwa matengenezo ya Tegeta, basi mjue hautodumu. Wakituambia 2 hours wanajitahidi watu, kwa sababu wanaanza kazi mapema sana ili kuhakikisha kwamba hawapendi kuikera Zanzibar. Matumizi sisi tunatumia sasa hivi kwa mwezi tunatumia zaidi ya karibu bilioni 5 kwa mwezi kuwalipa TANESCO kwa mwezi. Hiyo bilioni 5 tunalipa. Sababu tunasema pesa tena unapata yale mapesa, kwanza unarejesha umeme uliponunua. Cha mwanzo hiyo priority ya ZECO ni kulipa umeme ambao sisi tumeutumia, na bili inaletwa mapema ikifika tarehe 30 kamili bili ishaletwa. Kama tunavyokuleteni nyie zamani bili, siku hizi hatutumii kwa sababu mna mita za TUKUZA. Labda nigusie jambo kidogo la mwisho kuhusu mita za TUKUZA. Kuna mita tulikuwa tuna zoezi la tunatumia mita zamani za ringi ambazo sasa hivi hazipo tena. Almost mwezi huu tumemaliza kila kitu. Na mita ya TUKUZA imekuja kwa sababu gani? Aina mbili. Kwanza kuondosha kero kwa Watumiaji walikuwa wanasema mtu kaniibia ZECO imewekwa na tukuu, sasa unalipa mwenyewe. Sasa hivi umekaa nini giza, utalala mwenyewe giza. Tunaendelea kuwapa taaluma mbalimbali, lakini sasa tumebadilisha kabisa, mita ziko tofauti. Sasa hivi tuna challenge ambapo mita zile ambazo watu wana mita vidogo vidogo vile vimeandikwa ladies and gear, unafika 50 zile ndogo zile zinamaliza, kwa sababu electronic, vitu vya electronic vina muda huo, miaka 10 vinaanza kufanya kubehave mambo mengine. Sasa zile sasa hivi unaweza kukuta mtu imefanya wino mweusi pale kwenye kioo uoni, au inatoa umeme bila ya kwamba imejizima, kama inajitoa umeme, inaitwa display non display, unapata umeme mwingine hapati umeme, au namba hazibonyezeki, au kitia tatu inaweza zikaja na pata kwa tunatia umeme. Kwa hiyo kama wao una report tunaibadilisha, kwa sababu zile zimemaliza muda wake almost miaka 10 na zile. Kwa hiyo tunaweka mita nyingine. Mita nyingine tunaona badilishiwa sasa hivi ziko zile zinaitwa Genus. Zina box hivi na nini na nini, kwa hiyo usiku ikataka kupata mvua ile haingii ndani. Genus. Zile tena zina faida, ulikuwa unasema siku hizo zinakopa, zina muda, zinajua. Na sisi tunajua tukipita, hata ikiwa kuna watu sisemi kama wanaiba, kuna watu sio waaminifu, wafanya mjanja mjanja wao, lakini sasa tukipita kwa mfano tunafanya ukaguzi. Kama sasa tunapita sana, anabonyeza namba fulani, tunajua kwamba masaa ya matumizi yako ya mwezi mmoja, matumizi yako ya siku ya sasa hivi, tunaangalia, tutajua huyu mwezi mzima katumia unit 5. Ndani una nini dada au kaka? Ndani na freezer na friji na vitu gani na nini? Sasa hapo inabidi watu waanze kazi. Ndio dunia nzima umeme una utility za umeme zinashirikwa na serikali dunia nzima. Nasikia? Kuna usambazaji sawa, lakini kuna uzalishaji tofauti. Unaweza kuzalisha lakini distribution yote inakamatwa na serikali, kwa sababu kuna siku umeme wakakufanyia mtu uhuni tu ukakosa kila kitu. Kama watu wasema kwa sababu mko ZECO peke yenu, ndio tuko peke yetu. Hataki kwa sita leo kama kampuni za simu hapa, lakini leo je, mngekubali ana deni la milioni 1 sasa mkatia, mngekunywa wapi maji? Ingekata tu. Kwa hiyo kuwa hivi ZECO peke yake au hivi hivi dunia nzima ndio system iko hivi, vinginevyo inaitwa uchumi wa nchi unategemea umeme, na umeme akiumiliki mtu mwingine atakuteseni. Leo anapandisha bei tu ya umeme. Si umeme sasa hivi tunanunua bara, wanauza umeme uniti moja shilingi 300 na sisi tunauza 266. Yaani kule unakonunua wao wanauza juu bei kuliko wewe unainunua, kwa sababu serikali inafanya hivyo kwa sababu inajua ukizidisha bei ya umeme, uchumi wa mtu, kipato chetu kidogo, kila kitu. Wewe ukipandisha leo kila mtu anapandisha bei. Sasa kwa hiyo serikali imetumia sana. Kwani wenyewe wazungu wanashangaa kila siku, je, hapa mnakuaje? Wanaposikiza leo tupandishe umeme, haiwezekani kupandisha umeme kutokana na mfumo wa kimaisha ulivyo wa kwetu. Kwa hiyo bei itabaki kuwa ndogo hivyo ndogo ndogo hivyo, tutakwenda kwenda, lakini tunakwenda kwa sababu kuna baadhi ya mambo serikali inatolea. Kwa mfano tukipeleka umeme kisiwani, hatupewi pesa ZECO pekee. Mfano kitakuwa milioni 700, serikali itatupa japo milioni 300, sisi tutatoa 4, yaani tunakwenda hivyo hivyo, lakini tunakwenda kwa pamoja. Kwa yote kwa sababu ya kupunguza hii mzigo wa wananchi.
Tunakushukuru sana kwa dhati Mwasalum kwa presentation yako na kwa yote ambayo umetueleza, na tutoe wito basi na wengine tutawasiliana nao ili tuige mfano huu. Ni jambo zuri na kwa kweli tumejifunza mambo mengi. Kwa hiyo tutaendelea na utaratibu huu inshallah kila hali inaporuhusu, na yale mengine ambayo tumekuwa tunayafanya tutaendelea kujuzana.